Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amefanya mambo mengi ya ajabu katika maisha ya mtumishi wa Mungu Daudi. Ni watumishi wengi, lakini nikamchukua mtumishi mmoja wa Mungu Daudi. Roho Mtakatifu akafika mahali akashangaza mpaka maadui akashangaza. Bwana asifiwe. Unajua makanisani sasa hivi tunao usalama wa taifa wengi waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna usalama wa taifa wengi wanaolisaidia taifa letu kuwa salama, lakini sio kwamba walikuja kwa hiari yao, walituma kwamba nendeni Kiluvya mkakaangalie kwamba kama kuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia yangu inasema Daudi, Sauli akasema hawa wote wapumbavu, ngoja niende mwenyewe nione hicho ambacho kilichowapata, ngoja niende mwenyewe. Biblia inasema akauliza ni wapi, nionyesheni njia. Akaonyeshwa njia, akaenda, akaambiwa njia ni hii. Biblia inasema alipokwenda, alipokuwa anakaribia, naye akaanza ribo shaka rabakoka tikoria mama raba tikoria mama baba rabako habarababa baba. Haitoshi ili kwamba neno lile, akaanza hata kuongeza, akavua na nguo, akaona inamchelewesha, rikomboria kantara baba tikororobo chiara baba baba, akatoa na shati, akavua na suruali. Biblia inasema akakaa usiku kucha, akawa anatabiri. Huyo ni nani? Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye nampenda asubuhi ya leo. Nataka nikwambie, ukimpata Roho Mtakatifu umepata vyote, umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliojazwa wanaelewa hiki ninasema ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu alimlinda Daudi siku ile. Ndio maana kwenye ile Zaburi ya 51 mstari wa 11 Daudi anamwomba Mungu pale alipokuwa amemkosea Mungu, anamwambia Bwana, ninaomba usiniondolee Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie vyote na viondoke, lakini sio Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana yule baba Eli aliposikiliza siku ile kwamba kuna nini, akaambiwa taifa la Israeli tumepigwa, watoto wako wote wameuawa. Hakujali, lakini alipoambiwa sanduku la Bwana la agano limetekwa, Biblia inasema akaanguka pale, hakuweza kuendelea tena kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa na udhaifu wetu. Hawezi kushindwa na udhaifu wetu. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9. Utasoma mwenyewe. Hawezi kushindwa kwa hofu zetu tulizo nazo. Yohana 14:27. Yesu aliwatokea akasema amani iwe kwenu. Hawezi kushindwa na mambo magumu yaliyokuzunguka ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hawezi kushindwa. Hawezi kushindwa na hali ulio nayo. Unasema nimetenda dhambi sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, nataka nikuambie pamoja na hayo, Roho Mtakatifu anaweza kufanya mambo yote. Lakini nikuambie matokeo machache mazuri ya kuishi na Roho Mtakatifu. Machache tukamata kama uandiki. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akijaa ndani mwako, atakupa kushinda majaribu. Jamani, Bwana asifiwe. Hitimisho. Kama nguvu ya Roho Mtakatifu haijawahi kushindwa, basi tunahitaji nguvu hiyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nje kabisa kuna watu sijui kama wako pamoja nasi kwenye ibada hii. Bwana asifiwe. Lakini wako kule nje. Kama nguvu ya Roho Mtakatifu haijawahi kushindwa kwa kiwango hicho, Basi tunahitaji leo. Bwana Yesu asifiwe. Tujae Roho Mtakatifu kila siku kama Efeso 5 mstari wa 18 inavyotuambia, lakini tumtegemee Roho Mtakatifu kwenye kila wakati. Lakini pia tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Kuna masharti machache kwa ajili ya kujaa Roho Mtakatifu. Utii kwa neno, kwa Roho Mtakatifu, lakini shauku kwa Roho Mtakatifu, lakini toba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Na nataka wote tuje mbele hapa. Vitu vyote tuvirudishe nyuma. Nataka tuombe asubuhi ya leo. Tukianzia wewe ambaye bado hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu hata mara moja, bila kujali umeokoka, una miaka 30 ya wokovu, una miaka 40 ya wokovu, lakini hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Uwe wa kwanza kukimbia. Mimi nilivyoambiwa neno hilo mwaka 84 nilikimbia nikawa wa kwanza. Nilikimbia hapo mbele nikawa wa kwanza. Sijajazwa Roho Mtakatifu na nilikuwa namhitaji Roho Mtakatifu. Na nataka nikuambie kama kuna marafiki wazuri bora ambao hao ni wa muhimu sana ni hao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
E Bwana, E Bwana wangu, Jehova Shama, wewe Bwana, Mungu wangu,
Ehe, wamejaa. Nawaona watu wamejaa jamani. Nawaona watu wamefurika jamani. Watu wanazidi kufurika jamani. Usiache, usiache. Endelea kufurika. Endelea kufurika jamani. Kuna jambo Kiluvya. Leo kuna jambo Kiluvya. Sambo raba baba. Asante Baba, asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho. Roho Bwana asante. Asante Roho. Asante Roho. Kuna jambo. Kuna jambo. Kuna jambo Kiluvya. Kuna jambo Kiluvya, pokea. Pokea. Endelea, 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 endelea. Usiache, endelea. Ro, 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 ro. Oshindaria kando robo. Ferrari pato ripato. Ferrari hataraboi. Ferrari hatandarababaraba. Nikababababababa. Wanafurika, wanafurika, wanafurika. Wanafurika, wanafurika, wanafurika. Wanafurika, wanafurika. Wanafurika, wanafurika, wanafurika. Rabokikaboboria pato. Asante Yesu. Rakamando barabara. Shondororoba. Eriribitororobo, eriribitororobo.
Irikikia tararararara. Ya ya ba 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 ba. Iridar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 a. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Asante. Tamka, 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 endelea tamka. Moto wa Roho Mtakatifu. Jesus. Ibicho spirit, ibicho spirit. Raka baba baba yakapo ya baito. Raba baba baba baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante. Asante Baba. Moto. Moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Huyo. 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 Asante Yesu. Asante Baba. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Baba. Shika. Jesus. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Shika. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba, asante. Roho Bwana, asante. Jesus. Asante. Asante Baba. Jesus. Jesus. Ondoka Bwana pamoja naye. Tia nguvu kila mmoja. Simama Bwana pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mengi.